Kwanza, ushiriki wa ndugu zetu wenye ulemavu kwenye mkakati wa serikali wa maendeleo ya michezo, nikuhakikishie mkakati wa maendeleo ya michezo, ndugu zetu watu wenye ulemavu hatujawacha nyuma. Hata kwenye UMITASHUMITA na UMISETA, waandishi wa habari ni mashahidi, kule Mtwara ndiko tulifanyia mwaka huu kitaifa, kulikuwa kuna mashindano ya watu wenye ulemavu na walifanya vizuri sana, nakumbuka. Kwa hiyo mikakati hiyo itaendelea, UMITASHUMITA na UMISETA kila mwaka tutakuwa tunaongeza weledi na ubora wake, na kwenye hili na kuhakikishia pamoja na ndugu zetu wenye ulemavu wote wanaopenda kushiriki katika michezo watembee kifua mbele. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nguvu na msukumo na uwezeshaji anaotupa ametuelekeza kuhakikisha watu ndugu zetu wenye ulemavu hatuwaachi nyuma. Kwa ndugu Ali, ni kuondoe wasiwasi katika hilo. Lakini pia kwenye maandishi ya nukta nundu, bahati nzuri nilianzia Wizara ya Viwanda na Biashara, nilikuwa kabla sijatoka kule tulipitisha sheria ambayo inatambua haki ya ndugu zetu wenye ulemavu ambao wanahitaji maandishi ya nukta nundu, na ukifuatilia kwenye chama cha ndugu zetu wenye ulemavu kwenye hili tumepiga hatua kubwa. Sasa hivi Tanzania ni sehemu ya makubaliano ya kimataifa kuhakikisha haki ya kupata maandishi kupitia nukta nundu. Sisi nchi yetu tunakuwa tunakidhi mahitaji ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye hili kisheria tumeshalifanyia kazi, lakini pia kusaini mkataba wa kimataifa kuhakikisha tunatimiza matakwa hayo tayari tumeshafanyia kazi, na sasa hivi kwa upande wa serikali ni kuangalia wale ambao watataka kutumia machapisho ya nukta nundu, haki zikoje, na mambo ya inaitwa intellectual property. Yote hayo tunaangalia, lakini kwa kutumia mwongozo wa mkataba wa kimataifa kwa ajili ya kulinda ndugu zetu ambao wanahitaji huduma.